Waajiri nchini FKE umesema kwamba hali ya uchumi inazidi kudorora kutokana na kuongezeka kwa ushuru kwenye mishahara ya wafanyikazi. Katika kikao cha kamati ya mazungumzo kwenye ukumbi wa Bomas, mkurugenzi mkuu wa FKE Jacquiline Mugo alisema sheria na mikakati ya kufufua uchumi ambayo serikali inatumia inazidi kuwa msumari moto kwenye kidonda. Mwanahabari wetu Stephen Letoo anatupasha mengi.
Muungano wa waajiri nchini FKE sasa umetoa tahadhari kuwa uchumi wa taifa unazidi kupigwa na mawimbi makali. Mkurugenzi mkuu wa FKE Jacquiline Mugo, ambaye alifika mbele ya kamati ya mazungumzo ukumbini Bomas, amesema waajiri na wafanyikazi wanazidi kuumia kutokana na kuongezwa kwa ushuru kufuatia utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka wa 2023.
One trend that we've seen in the recent past, Chair, is that taxes are being levied on consolidated pay, away from the tradition of basing statutory deductions on the employee's payroll on basic pay. Now, that alone has had major impacts on the take-home pay of employees, because you're taxing employees on allowances for transport, for DSA, and for leave.
Kauli ya FKE mbele ya kamati inayoongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah inajiri baada ya jarida la Bloomberg kutoa taarifa kuwa soko la hisa nchini Kenya limeorodheshwa kuwa katika hali mbaya.
That today we woke up to the shocking news that Kenya is the worst performing stock exchange in the world. How did we get to that position? We appeal to the Executive and Parliament to address this matter by involving all stakeholders in the process of developing policies and laws that reduce poverty, enhance economic growth, and promote competitiveness, and create a favorable business environment.
Kulingana na FKE, sheria na sera za serikali za kufufua uchumi zimegonga mwamba.
We shall now excuse you.
And I sounded like a trade unionist, but I'm not, because even for enterprises it's very difficult.
I can see you are clearly agitated.
Aidha, kundi lililowakilisha muungano wa Azimio likiongozwa na gavana wa zamani Nderitu Muriithi pia lilitia doa uchumi wa taifa.
Experts agree we are in dire possibility, we are in debt distress and the risk of debt default is looming, and all those things show that in fact we are on a terrible trajectory.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.